Nadhani kwanza kabisa ningependa kumshukuru mwimbishaji wetu wa leo. Naona ameliweka kanisa katika mazingira mazuri kabisa, kwamba kila nafsi iko tayari, ako pamoja na Mungu. Amen. Na pili, napenda vile vile kumshukuru mhubiri wetu wa Jumapili iliyopita, naye ametuandalia njia njema kabisa kwamba kila mmoja akaage kwenye mkao wa safari. Ninaposema mkao wa safari, sijui mnaelewa ni safari gani? Ni safari ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana alitukumbusha maneno mazuri sana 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 ya kwamba maisha kabla ya dhambi mambo yalikuwa ni matamu sana kwa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa anakula na kulala na kusaza tu, na kila wakati alikuwa akiwasiliana na Mungu ana kwa ana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna mtu mwingine ambaye alijaribu kuuliza swali kwamba hivi kama tukiendelea tu kuishi bila kufa, je, hii dunia ikitutosha? Amen. Kwa mawazo yake ni kwamba hii dunia ikifika mahali tumekwama mahali sote tunabanana, sasa hakuna tena namna kuongezeka. Lakini unajua kwamba Mungu ni Mungu. Mungu ni mwenye maarifa, ni mwenye uwezo juu ya yote. Hiyo dunia ingeendelea kutanuka tanuka kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mpaka sasa hivi wataalamu wa sayansi wanasema ya kwamba kuna planet, sijui kwa Kiswahili, kwa lugha zetu sayari, kwamba zinakuwa 7. Lakini wengine wengi wameshagundua kwamba ziko nyingi zaidi ya hizo. Yaani kuna zingine bado hazijagundulika. Kwa hiyo hakuna mtu angikosa na nafasi. Wakati huo tungeendelea kuishi hivi hivi tulivyo. Usingeweza kuzeeka, usingeweza kuumwa, usingeweza kupata shida yoyote ile. Yaani maisha ilikuwa ni raha na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana mtumishi wa Mungu, na ningeomba au ningesii kabisa kila Mkristo aliye mahali hapa akaage katika hali hiyo ya kujiandaa, kwamba ikifika zamu yako na utuletee mambo mazuri. Na hii sio tu kwa sababu ya kazi hiyo, bali hiyo ni agizo la Mungu au ni agizo la Yesu Kristo kwamba tujiandae siku zote, kwa sababu siku ya Bwana hakuna ajuaye. Na maneno yetu ya leo yanaenda kwenye mlolongo huo huo. Amen. Nikikumbuka mwaka jana kuna siku nilisimama mahali hapa tukaongelea habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo, hiyo habari ilipokelewa kwa utata mwingi sana, na walio wengi hawakuweza kabisa kukubali hiyo taarifa au hiyo habari ya kufufuka kwa Yesu. Maana kila jicho lilijionea namna gani alivyoteswa, namna gani alivyokufa na namna gani alivyozikwa. Alafu leo asubuhi unatuambia kwamba eti yule mtu ameshafufuka. Ilikuwa shida kukubaliana na hiyo habari. Kwa hiyo walio wengi hawakuweza kuikubali na ni wachache ndio walikubali. Na vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo habari yetu ya leo, ningeomba msomaji wetu tu ajiandae kusoma pale aliposoma msimamizi wetu katika Yohana ile Yohana 14 na mstari wa 2 na wa 3.
Nisome
Ukiwa
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 hadi wa 3. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Barikiwe sana. Nadhani kila sikio limesikia vizuri msomaji wetu alivyotoka kutusomea. Mimi ni kwamba kama nilivyosha kuongea ni kwamba bado ningali pale pale kwenye safari ya Yesu. Safari ya Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, au malengo ya safari yake na kazi ambayo alikusudia kuifanya bado haijaisha. Lile tulilozungumza siku ile ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kufa kwake na kufufuka kwake. Leo tunaingia kwenye awamu nyingine ya jinsi atakavyorudi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Hii yote inaonyesha jinsi gani upendo wa Yesu ulivyo kwetu. Alikubali kutoa maisha yake. Kwanza alikuwa anakaa kwenye utukufu wa hali ya juu. Akaona kwamba kushikamana na hizo fahari za mbinguni na hiyo heshima ya mbinguni na utukufu wa mbinguni, na wakati ndugu zake walikuwa wanahangaika, wanateseka, wanataabika, moyo wake hukuweza kukubaliana na hilo. Akaamua kuja kuwakomboa. Ndiye maana akatoa maisha yake, akatulipia madeni mengi ambayo tulikuwa tunadaiwa, maana tulikuwa ni wafungwa wa dhambi. Akatufungulia shida zote, magonjwa yote, laana, matatizo yalikuwa ni mengi, yote akamaliza kabisa, na akasema yote amekwisha. Sasa wakati alipokufa na akafufuka, ilibidi arudi alikotoka sasa, maana awamu ya kwanza imekwisha, kwa sababu alijua kwamba hivi nimeshamaliza hii awamu, lakini bado ule msumbufu yuangali, hajachoka. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, inanipasa sasa mimi nirudi nilikokuwa, ili kwamba niwaandalie mahali. Maana mazingira haya nikiwacha muendelee kuishi katika hali hii, shida bado zitajirudia na mtaendelea kuteseka, na yamkini walio wengi basi watapotea. Kumbe ni heri kwangu mimi niende nikawaandalie mahali, ili pale nilipo mimi na nyinyi mwepo mahali hapo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Maana kipindi chote ambacho Yesu alikuwa akiishi hapa duniani na wanafunzi wake, hakuna siku alipata matatizo na yeye akashindwa kuyatatua. Kwa maana yeye ni Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka juu ya yote. Kwa hiyo jambo lolote kubwa likijitokeza, yeye alikuwa tayari kuleta jibu. Mtakumbuka kwenye harusi ile ya Kana, walishiwa na divai, akafanya maarifa, ikapatikana divai. Walikuwa kwenye mkutano wa watu wengi maelfu, wakatindikiwa na chakula, akafanya maarifa, chakula kikipatikana. Sasa ndio akaona kwamba mimi nikisha kuondoka na nikiwa hata waendelee kubaki hapa, shida ile ile itajirudia. Kumbe ni heri nifanye mpango niende haraka sana nikawatafutie mahali, ili pale nilipo na wewe wapo mahali hapo, ya kwamba wasipate shida tena. Haleluya. Basi haya ni maneno ambayo nani Kristo Yesu alianza kuagana na wanafunzi wake kwa inanipasa mimi nirudi niwatafutie mahali ili sote siku moja tuwepo pamoja. Lakini huku kuagana kwake na wanafunzi wake, wanafunzi walianza kulia. Walianza kulia kwamba ukituacha katika hali hii, katika matatizo haya, tutakuwa wageni wa nani? Lakini ilibidi awaambie kwamba hakuna budi mimi tu niende na nyinyi mvumilie muda kitambo, nitarudia tena. Amen. Nitarudia tena kuwachukua. Hii habari wanafunzi walipokea kabisa na, yani kwa shingo upande, kwa sababu walishamzoea, walijua kwamba wakiendelea kuwa pamoja naye mambo yataendelea kuwa vizuri. Na isitoshe wakati huo tena ilikuwa ni wakati wa hofu. Hofu ya Wayahudi jinsi gani walikuwa wakiwatafuta wanafunzi kwamba eti wawaangamize. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni mimi, hata kama wewe kwa hali ya kibinadamu, na mimi lazima tu nikitetereka. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Basi Yesu Kristo alianza yeye mwenyewe kutangazia Wanafunzi wake kwamba nitaenda na baadaye nitarudi. Sio yeye tu aliyoeleza hiyo habari, na hata malaika nao walizungumza hivyo. Msomaji wetu mwingine mwenye atakuwa tayari atusomee kwenye kitabu cha Matendo ya kwanza, Matendo sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 11.
Mstari wa 10
Na 11.
inasema hivi: walipokuwa wakilaza macho mbinguni yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ina maana kwamba habari hii ya Yesu Kristo kurudi ilitangazwa mara chungu nzima. Ilitangazwa mara chungu nzima. Wakati akiondoka, wanafunzi walibaki na wanaduaa, wanashangaa, hivi kweli ametuacha, ameondoka? Waliendelea kukaza macho mpaka alipotokomea. Ndipo malaika wakaja wakawaambia, enyi nyinyi watu wa Galilaya, msibaki mnashangaa shangaa, bali jipeni moyo. Huyu Yesu Kristo mnapomuona akiondoka zake, ni hivyo hivyo atakavyorudi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo malaika naye alishuhudia kwamba ipo siku Yesu atarudia tena kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo ni kazi kwangu na kwako kujiweka tayari. Haleluya. Huyu ni malaika alishuhudia hivyo, na Roho Mtakatifu naye anaendelea kutushuhudia hivyo. Msomaji tena mwingine, au kama atakuwa ni yule yule ambaye yuko shapu, atusomee katika Yakobo 5, kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 na wa 8.
Yakobo 5 ngapi?
Mstari wa 7 na 8.
Inasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, vumilieni hata kuja kwake Yesu. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. 8. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyoni yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia.
Haleluya.
Amen.
Kuja kwake Bwana kuna karibia. Huyu ni Roho Mtakatifu alikuwa akiongea na kanisa. Maana kama mnavyojua maisha yetu hapa chini ya jua, wengi tunajaa na hofu, wengi tunakuwa na viherehere vya kuhangaika na dunia hii, tukizani kwamba dunia hii tumeshafika, kwamba ndio kwetu, tunakaa tunajitaabisha, tule nini, tuvae nini, tutakunywa nini. Lakini yeye Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wake Paulo akaliasa kanisa kwamba vumilieni, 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 siku zinakaribia. Akataka kuwapa mfano, mbona mkulima anavumilia pale anapopanda mazao yake shambani, kwamba yapate mvua ya kwanza mpaka ya mwisho hadi mazao yatakapokuwa tayari. Na sisi vivyo hivyo tujipe moyo, tuvumilie, kurudi kwake Bwana kunakaribia. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mwimbishaji wetu wa sasa hivi aliimba ya kwamba tumtumikie Mungu muda bado kingali, ya kwamba wakati wowote Bwana anaweza karudi ghafla. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Lakini kuna mtaalamu mmoja wa lugha hii ya Kilingala ananiambia kwamba eti sisi wa mashariki huu wimbo tunaomba kidogo na kama kosa. Hapa tunaambia kwamba eti salela nzambe kozela lobite tango mosusu liwa ekoya ya mbalakata. Sisi tunasema ya mbalakata, lakini wao wanasema ya mbalakaka.
Hii ya barakata haina maana. Hii ya barakata ina maana kwamba atarudi yani ghafla. Amen. Yaani atarudi wakati wote ghafla. Hii ya barakata haibu wakati tuna pronounce kimakosa. Haleluya. Liwa ekoya ya barakaka. Amen. Lakini ndomo isha elekea barakata, hakuna jinsi ya kutengeneza tena, tunaichukulia hivyo hivyo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wa Paulo na yeye aliendelea kuliasa kanisa kwamba tujiweke tayari, tuvumilie. Tuvumilie ya kwamba siku za kuja Bwana harusi zinakaribia. Kwa hiyo tujipe moyo, ingawa ziki yetu ni kali, matatizo yetu ni mengi, tuyavumilie. Na kinachovumiliwa siku zote ni matatizo. Haleluya. Uweze kuvumilia raha. Na siku za raha huwa tunaziona kwamba labda ni chache sana. Lakini shida ya siku moja, siku mbili huwa inachukuliwa kama vile ni mwaka mzima. Na ndio maana inatakiwa kuivumilia. Lakini raha, hakuna mtu anavumilia raha. Raha unaona kwamba bado tu ungali unaendelea, ungali enjoy na uendelee hivyo hivyo, na ungetamani siku zizidi na kutanuka tanuka. Kwa hiyo kinachovumiliwa ni shida. Na ndio maana Yesu akasema kwamba atakufuta machozi yako kwa mkono wake. Amen. Kwa sababu umevumilia ziki na yeye aliona, alionja. Kwa hiyo haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe ya kwamba alivyohakikishia dunia au ulimwengu ya kwamba ameenda kutuandalia mahali, lakini atarudi kutuchukua. Hiyo ni hakika. Lakini pamoja na hivyo bado wanadamu tunakuwa bado na mashaka. Nina mjomba wangu mmoja, bahati mbaya Mungu alishamchukua, alikuwa anatuchekeshaga sana, alikuwa akituambiaga, lakini nyinyi Wakuru hakuna watu waongo kama nyinyi. Nyinyi mnasema kwamba eti Yesu atarudi, Yesu atarudi. Mimi tangu nimezaliwa Yesu atarudi. Nimekuwa mtu mzima, Yesu atarudi. Mpaka hivi nazeeka, Yesu atarudi. Hivyo mnaona kama nyinyi ni waongo, tena mnasema anakaribia kurudi. Kwa hiyo hiyo ni ule mlolongo mmoja wa kujenga hofu kwa watu kwamba hii ahadi ya kurudi kwa Yesu Kristo labda si kweli, labda tu ni watu wanasema sema, lakini tujue kwamba maneno ya Mungu yanabaki vivyo hivyo. Takumbuka wakati wa Nuhu, wala hakuna mtu alifikiria kwamba ile gharika ingeweza kutokea mahali gani. Kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha luyengele, wanasemaga Walingala. Ilikuwa ndio wakati wanasikia raha ya maisha.